Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Roho ya Majuto. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Tino. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Kumbuka tu ya kwamba simulizi hii unaipata kwa haraka zaidi kupitia SMix app inayopatikana Google Play Store. Karibu katika sehemu ya tatu. Msimulizi naitwa Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Karibu. Adivik, mbona uliponiangalia pale umenitazama kwa hasira? Salome. Eh? Nilijua nitakukuta peke yako. Kwani kuna nini? Amna, basi tu. Mimi naondoka, alisema Akeshi huku akichukua hatua kuondoka. Adivik, unaenda wapi? Alisema Salome huku akimshika mkono Akeshi na kumvuta. Naenda kule chini. Nina discussion ya somo lingine. Nafikiri sasa kwa nini ulinifuata ili uniambiaje? Nilitaka nikusalimie. Ah, basi sawa. Naam. Akeshi akaondoka. Unajua hii kitu ilimwacha Salome katika mawazo magumu sana, kwamba hakuelewa kama Akeshi alikuwa anamaanisha kile alichokuwa anakifanya. Adivik, alitamka kwa sauti ya chini. Usiniletee majaribu, alisema Salome, mtoto wa kike, huku akiwa anaondoka na kwenda mpaka kule alipokuwa Elisha. Alimkuta Elisha akiendelea kuzichambua sheria taratibu pale kwenye dawati. Aliketi kando yake na kuangalia angalia yale material. Walikaa muda mrefu sana bila kuongeleshana, Elisha na Salome. Ndipo binti akaona amwage tu Elisha, maana amekuwa bubu ghafla. Ngoja nikatafute wenzangu tujisomee. Subiri, twende tukale hotelini. Salome aliguna, maana alikuwa tayari ana njaa. Nyota ilianza kung'aa kila mara pesa inamtembelea. Dakika 5 tu. Namalizia hii topic hapa, sawa? Tunaenda kula. Basi niwashie wifi niingie online wakati unamalizia. Elisha bila pingamizi aliwasha simu yake na kumwashia wifi. Binti aliunganisha kwenye simu yake, alianza kula bata mtandaoni. Baada ya dakika kadhaa waliondoka na kwenda cafeteria kupata chakula cha mchana. Hata hivyo vitu vyote alilipia Elisha. Walipata juisi safi ya embe, alafu wakaketi huku wakila kwa pamoja. Salome. Abe, nikuombe kitu. Ndiyo Elisha, niombe. Salome, naomba uwe mpenzi wangu. Mbona umetamka haraka hivyo? Haraka kivipi? Tuna mwaka wa pili hapa chuoni. Sijaanza leo kukuona, sijaanza leo kukupenda tangu siku tunasajiliwa chuo. Ah bwana. Ndiyo, nakuomba please Salome. Promise me Elisha. Nikuahidi nini? Yaani hatutafanya chochote mpaka tumalize chuo. Usijali juu ya hilo. Na kupromise, ila nawe ni promise. Ni kupromise nini? Tutaishi wote kule nilipopanga. Sasa tukiishi wote ulipopanga, unafikiri tutakaa kama kaka na dada? Acha hizo bana Elisha. Ila Salome, kwani kipi usichokielewa? Sisi ni watu wazima. Kila unachokitaka mimi nitakupa, ila tu uwe mke wangu. Mimi nimesali kutwa kucha na muomba Mungu anipatie mke anayenifaa, ila kila nikiwa kwenye maombi Naona picha yako, sijui kwa nini. Bana. Naam. Salome alianza kukolea na mistari ya msabato Elisha. Ila kumbuka Elisha, mimi sihitaji kufanya mapenzi na mwanaume mpaka pale nitakapofunga ndoa. Kwani wewe hujawahi kufanya? Hata kama nimewahi, ila mimi sitaki tena. Sawa, basi hatutofanya mpaka tutakapooana. Sawa basi, nimekukubalia Elisha. Naam. Kulikuwa kuna binti mmoja aliyekuwa anaitwa Ifti. Ifti alikuwa ni binti mmoja mwenye asili ya Kiarabu. Alisoma masomo ya Human Resource mwaka wa pili katika chuo kile. Huyu binti ndiye yule aliyewakuta Salome na Akeshi wakiwa chini ya mti wa mdigiri huku wakipiga story. Akampiga busu Akeshi alafu akaondoka naye. Alikuwa ni binti mmoja hivi mbea sana. Alipenda sana kuongea maneno mengi mno. Alafu alikuwa anampenda Akeshi, lakini Akeshi mwenyewe alikuwa hana muda naye. Hata hivyo, siku ya Jumatatu ilipofika, alikuwa ameketi na wenzake wanamwongelea Salome. Siku hizi kale katoto kamenoga, kameshaanza kutembea na Muhindi Adevik, ndio maana kanadharau sana. We, Akeshi ni wa kutoka na yule msichana yule? Aliuliza binti mmoja. Walai nakwambia anatoka naye. Wewe hizi habari umezisikia wapi? Nimeshuhudia kwa macho yangu haya mawili wakiwa wameketi kwenye mdigiri, tena wakipiga story kabisa. Alafu Adevik anamwambia Salome amjibu kama anampenda, ila msichana akasema kwamba atamwambia siku nyingine. Naam, alisema Ifti kwa uongo, maana huyo binti alikuwa hajasema hivyo. Zaidi hakusikia hata walichokuwa wanaongelea siku ile. We, walishangaa wasichana wote kwa maneno aliyokuwa anaongea mwanamke yule Ifti. Ndo hivyo. Ina maana wewe sasa unavyompenda itakuwaje? Mimi hamna, hata simpendi, alijigamba Ifti, kumbe anamzimikia vibaya mno. Msikilizaji, unaambiwa kama moto mwituni, habari zilianza kusambaa kwa watu mbalimbali ya kwamba Salome anatoka na Akeshi. Lakini ilikuwa sio kweli, ila ilikuwa tu ni uvumi aliyokuwa akiusambaza mtoto wa kike huyo aliyekuwa anaitwa Ifti. Akeshi akiwa na Giriki anashangaa anapata hizo taarifa. Mimi nitoke na yule demu? Mimi Akeshi. Akeshi, ndio ni wewe hapo, story ndo zinaenea hivyo. Giriki, mshikaji wangu, yani kuongea kidogo tu na Salome ndo watu wamezusha hizi story. Mimi siwezi kuwa na Mtanzania. Nina mwanamke wangu wa Kihindi ila asomi hapa bwana, alisema kwa dharau Akeshi. Hata hivyo binti naye taarifa zilimfikia akakana, lakini kila mtu alikuwa akimwambia. Naam, Salome naye taarifa zilimfikia akawa anakana, lakini kila mtu alikuwa akimwambia hakika Ifti kwa kusambaza tu habari ingetakiwa ajiriwe BBC kabisa, unaambiwa. Siku hiyo vipindi viliisha mapema sana, ila mwalimu aliomba nafasi ya kuendelea kufundisha hadi amalize topic, maana angesafiri kwa muda mrefu kidogo. Walisoma mpaka majira ya saa 3 za usiku, ndipo wakatoka darasani. Salome alikuwa akiishi mbali sana. Alitoa simu mfukoni na kumwandikia ujumbe Elisha, "Baby, uko wapi? Naomba unisaidie nauli niende nyumbani. Niko huku chumba cha TV. Nije au hauna hiyo nauli? Njoo chukue." Sawa.
Salome alipiga hatua moja, mbili mpaka tatu, akafika eneo alilokuwa ameagizwa. Ile anafika tu alimkuta Elisha akiangalia mpira na wenzake. Elisha ilibidi amfate Salome. Vipi? Safi tu, mambo? Poa, ndo naenda home? Aliuliza Elisha huku akiangalia saa yake mkononi. Ilikuwa ni saa 3:21. Eh? Wewe saa hizi unaenda mpaka home? Ndiyo, saa nitafanyaje? Si ulale? Nilale wapi? Ulale home pale, kwani unaogopa nini? Mimi sitakufanya chochote. Tatizo sio hilo Elisha. Tatizo sina nguo ya kubadili. Sasa kesho nitaingiaje darasani? Kwani kesho una vipindi saa ngapi? Kuanzia saa 4. Basi sawa. Kesho ukija beba nguo kadhaa, alafu unaziacha kule ili siku ukizidiwa tu ukachelewa ulale, wala usiwe na shaka, sawa? Elisha alimuuliza Salome huku akimshika mashavuni na kumtazama kwa ukaribu. Sawa. Elisha alimwachia Salome. Akazamisha mkono mfukoni akatoa shilingi 3000 na kumkabidhi. Hii si inatosha kwa nauli? Ndiyo. Asante. Haya, ningekusindikiza ila nacheki mpira hapa. Hata wala hata usijali. Salome alitembea kuelekea getini. Ila amefika getini tu, simu yake iliita. Alipotazama ni Akeshi. Namba amehifadhi kwa jina la Adivik kama alivyozoea kumuita. Hello, Adivik. Vipi, uko wapi? Niko naelekea nyumbani. Hivi una matatizo gani wewe? Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unawatangazia watu kwamba wewe unatoka na mimi? Mimi? Kumbe naongea na nani? Adivik. Sijatangaza kweli. Mimi mwenyewe nimeambiwa hicho kitu. Nikashangaa, sijui inakuwaje. Mimi sijatangaza. Acha upumbavu wewe. Mimi sikupendi kabisa na wala usitarajie kwamba tunaweza kutoka wote, sawa? Sawa, hakuna shida. Akeshi alikata simu kwa hasira, kisha akasonya kidogo. Akashangaa habari za ajabu zinasambaa wakati hatoki na Salome. Alijua binti huyo ametangaza, kumbe sio Salome, maskini ya Mungu. Lakini mimi nilikwambia usimhurumie yule msichana, ni mchafu mchafu, lazima akugande. Si unajua na ulivyo, handsome boy. Akeshi, Giriki alisema kwa utani na wote wakacheka. Ila umempoa demu, alafu ni Mchaga anaonekana yule. Giriki, yule sio Mchaga, yule ni Mmeru bwana. Akeshi alijibu kana kwamba alikuwa anajua yule binti taarifa zake. Baba hadi kabila lake umelijua? Walai mtakuwa mnatoka pamoja nyinyi. Wapi ndugu yangu, sitoki naye wala nini. Naam. Ni kweli Akeshi na Salome hawakuwa katika mahusiano hata kidogo. Ila tu yule mwanamke Ifti ndo alikuwa anatangaza hilo swala kwa sababu ya wivu wa mapenzi tu, maana yeye alikuwa ameshakataliwa na kijana huyo wa Kihindi. Kesho yake asubuhi na mapema, Salome alichukua suruali moja ya kubana, sketi moja na magauni mawili. Akachukua na blauzia tatu bwana, akatia kwenye begi lake pamoja na nguo kadhaa za ndani. Mama, niambie mwanangu. Nasumbuka sana kila napotoka huku mbali kuelekea chuoni. So nimepata rafiki yangu mmoja anaitwa Ana. Ameniambia niwe nakaa kwake. Hivyo ukiona sijarudi ujue basi vipindi vimenielemea, nitachelewa afu nitalala huko huko. Ndiyo mama, nitarudi leo au nisiporudi ujue nimelala huko huko.
Sawa mwanangu, jitahidi kusoma kwa bidii. Alafu usisahau kumpigia simu babako, umwambie kwamba mwaka huu hujapata mkopo. Hii itakusaidia wewe kufanikiwa kumaliza elimu yako, maana anaweza akakusaidia. Sijui kweli mama, baba ananichukia sana, ila nitajitahidi kumpigia. Sawa mwanangu. Ah, naenda mama. Sawa. Salome alichukua hatua zake haraka haraka kuelekea kituo cha mabasi. Alikuwa amechelewa kidogo, ila alipofika chuo alikuta mwalimu akihudhuria kipindi chake cha saa 4:20 asubuhi. Uko wapi? Elisha alimuuliza Salome. Niko darasani. Ah, basi poa. Kwani vipi maana mwalimu hajaingia? Ah, niko kantini. Njoo basi unywe chai. Sawa mume wangu. Salome kusikia tu ni swala la kwenda kugharamiwa, alifurahi hadi akamwita mume. Aliinuka haraka haraka na kuvaa begi huyo kantini. Alipofika tu alimkuta jamaa anakunywa juisi. Elisha. Vipi hali? Safi. Mbona umekuja chuo bila kuniambia? Hata ulivyoamka hujanitakia asubuhi njema, kwa nini? Samahani, unajua nimechelewa kuamka nikasahau. Alafu pia nina stress nyingi, si unaelewa? Stress za nini? Ah, naamini unazijua, usinione hivi nacheka na wewe tu, ila nina stress. Ah, alafu nimekumbuka. Mbona waziri anayehusika na haya mambo ya mikopo leo ametangaza wale wote wenye shida na mikopo wamwone majira ya saa 10. Aliuliza Elisha. Hapa alikuwa anazungumzia waziri wa pale chuoni ambaye huchaguliwa na rais wa chuo. He? Kweli Elisha? Ndio, inabidi ufuatilie. Usikose, inawezekana ikawa ni fursa yako hiyo. Sawa, nafuatilia. Aya, kunywa basi juisi na chapati. Au unataka chai? Juisi bwana. Okay, kunywa. Salome aliagiza, alafu vilipoletwa wakawa wanapiga story mbalimbali. Kama dakika 20 zilipita, ndipo alipopokea simu kutoka kwa msichana ambaye walisoma naye. Alikuwa akiitwa Neema Kombe. Hello? Alisema Salome baada ya kupokea simu. Hello, vipi shoga? Poa, niambie. Uko wapi? Niko chuo. Aha, mbona hujaniambia shoga yangu? Neema, nikwambie nini tena kipenzi? Si nimesikia eti tuliokosa mkopo mwaka wa pili tumuone waziri baadaye. Shogangu Neema, hata dakika 10 hazijaisha tangu nipewe hiyo taarifa. Vipi, upo wapi? Salome, nipo Majengo nyumbani, ila nakuja chuoni kwa ajili ya hilo. Aya, poa, ukija nitafute basi. Sawa. Salome aliendelea kupata kifungua kinywa huku wakipiga story na jamaa yake Elisha. Salome alimweleza ya kwamba amekuja na baadhi ya nguo ili ahamie kwake, wawe wanaishi wote mara moja moja. Okay. Hamna shida. Ukitoka tuwezi peleke ninapoishi, si unapajua? Sipajui. Ah, haya utanicheki basi, tutaenda wote, eh? Kama utaenda leo. Hamna shida Elisha. Naam. Baadaye saa 10 wanafunzi wote waliokuwa na tatizo la mikopo walimwona waziri na kumpatia maelezo. Hata hivyo waliambiwa waorodheshe majina yao pamoja na namba zao za usajili wa chuo ili yapelekwe katika bodi ya mikopo wajue utaratibu namna ya kuwasaidia. Vipindi viliendelea. Saa 1 jioni Salome na Elisha waliondoka kuelekea Old Moshi ambapo ndipo alipokuwa akiishi Elisha. Walifika nyumbani, akamkaribisha vizuri kabisa.
Naam. Alionekana Salome akiketi kwenye kiti kwa uoga uoga, akawa anatazama kushoto na kulia. Kwa mbwembwe kabisa, Elisha aliinuka na kuelekea chooni, maana chumba chenyewe kilikuwa self. Akajifungia, kisha akamwaga mkojo paa na kumwaga maji mengi mno. Elisha alirudi chumbani na kuketi kitandani. Alimkuta binti Salome anazungusha kichwa taratibu kukagua chumba cha kijana huyo. Macho ya binti huyo yalitua moja kwa moja juu ya meza na kuangalia kuna vitabu vya dini. Kulikuwa kuna Biblia, kuna tenzi za rohoni, alafu pia kuna kitabu kingine kimeandikwa nyimbo za Kikristo ambacho kilidhihirisha huyu mwamba kuwa ni msabato halisi. Hivi wewe unasali kanisa gani? Sabato. Wow, sawa. Wewe je? Hata sielewi, ila huwa naendaga Katoliki. Huelewi? Unasikitisha sana kusema huelewi. Ina maana wewe hujabatizwa? Sijabatizwa. Kwa nini? Babangu mimi ni Muislamu, ila mama Mkristo. Niliishi kwa baba utotoni, ila baadaye mama alinifuata, maana nilinyanyaswa sana na mama wa kambo. So kule nilikuwa naitwa Nairati, ila niliporudi huko nikapewa jina lingine. Sikubatizwa. Ah, sawa. Kumbe baba yako ni... Tuachane na hizo habari bwana. Kwanza nimekumbuka natakiwa nimpigie. Sawa. Lakini unapika nini? Nikachukue vitu. Chochote tu mimi nitapika. Haya basi sawa. Mimi naenda kukuletea vitu vya kupika, alisema Elisha huku akiinuka na kuibeba simu yake. Ah, sawa, niachie simu niweze kumpigia baba. Oh. Elisha alitoa password na kumpatia. Kama itajifunga tena, password andika Nazareti kwa herufi ndogo. Sawa. Elisha alitoka nje huku akimwacha binti ndani. Salome alimpigia moja kwa moja baba yake simu, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hapatikani. Aliendelea kulala. Sasa roho ya ukaguzi wa simu ilimtembelea Salome. Alianza kupitia kuanza kwenye jumbe fupi SMS, akakuta hamna iliyo mbaya. Alikatiza tena mitaa ya WhatsApp akakuta bado kote kuko salama. Alivuta pumzi ndefu sana, akasema da, mwanaume si ndo huyu bwana, yani kama Uncle J huaga hasaliti. Alisema kwa sauti ndogo ya furaha sana Salome. Akiwa anasubiri, akaona apite kwenye gallery kuangalia picha bwana. Ghafla jamaa akaingia akiwa ameshikilia mfuko uliojaa mboga mboga na za viungo kadhaa pamoja na samaki mkubwa kweli kweli. He, umerudi? Yeah, nimerudi, alisema Elisha huku akiweka vitu mezani, alafu akajirusha kitandani na kuichukua simu yake. Kila kitu cha kupika kiko hapo. Mchele upo kwenye ndoo ya kijani na vingine vipo juu ya meza. Vyombo vipo kwenye hiyo sijui nini mnahitaji hiyo. Salome aliinuka, alianza kuchacharika. Aliandaa wali haraka haraka na mboga ya samaki. Alipomaliza nafasi ile kumwamsha ili wale. Elisha aliamka, wakaanza kula bwana. Sasa wakati wa kula, walianza kulishana kwa kijiko. Kichwani mtoto wa kike anajua kabisa hapa lazima kuna jambo litatokea, japo aliahidi ya kwamba hawezi kufanya chochote mpaka wafunge ndoa. We ulisikiaga wapi? Mwili ulimsisimka sana. Ni muda hajakaa karibu na mwanaume, hivyo alipata hisia sana Salome. Walipomaliza alivua nguo akabaki na za ndani, alafu akajifungia kitenge na kuelekea bafuni bila hata kuogopa. Salome alioga. Alipomaliza akarudi na kitenge tu mwilini, akapanda kitandani na kujifunika. Haya si ndo majaribu haya ndugu yangu.
Elisha naye alienda bafuni akaoga na kuswaki, kisha akarudi chumbani na kurudi akajirusha kitandani, wakajifunika eti shuka moja bwana na kulala. Sasa Salome anasubiri apapaswe, lakini jamaa hata time hana. Salome alikuwa ni binti bikira kabisa, hakuwahi kuingiliwa na mwanaume. Japo mwanzoni aliongopa, lakini naye alitamani, alijua lazima kuna raha yake bwana. Salome alimgeukia Elisha na kumkumbatia, wakaendelea kulala. Baby, niambie. Umeshalala? Hapana, alijibu Elisha huku akinyanyua shingo na midomo yake ikakaribiana kabisa na ya Salome. Mtoto wa kike mwenyewe bwana akaamua kumwonja ulimi Elisha. Walianza kupapasana. Mtoto wa kike Salome anaishika hivi, imekauka, imesimama kama mshale unaambiwa. Stop, stop, stop. Usifanye hivyo. Kwa nini? Unakumbuka ahadi uliyoiweka? Nakumbuka ndio, ila keep it mpaka tuoane. Aya, alisema Salome na kugeukia ukutani akijua lazima jamaa atataka tu. Saa 4, saa 5, saa 6 mpaka inaingia saa 7 inaenda saa 8, ikaja saa 9 mpaka saa 10, hakuna kugusana. Elisha aliamka kujisomea, akasoma mpaka asubuhi. Binti hakuamini ya kwamba jamaa amemkataa kabisa yani. Naam. Basi bana, kulipopambazuka asubuhi na mapema, Elisha pamoja na Salome walielekea chuoni ambapo walitengana na hata kila mmoja akaenda katika darasa lake, maana walisomea vitu tofauti. Katika darasa la kina Salome, mwalimu hakuwepo, ila tu wanafunzi wachache wanaopenda kujisomea waliketi darasani huku wakisoma, na wengine walikuwa nje wakipiga stori. Hata hivyo, Akeshi pamoja na Giriki, marafiki hawa, walisimama nje pia. Salome akawapita bila hata kuwasalimia, akaingia zake darasani. Ile amefika tu, akamkuta rafiki yake Neema akiwa ameketi anasoma. Vipi rafiki yangu? Aliuliza Salome. Poa tu za tangu jana, alisema Neema, ila ujumbe ukaingia kwenye simu ya binti kuitoa kwenye begi huku akiketi. Safi tu, Salome alimjibu Neema na kuangalia ujumbe uliokuwa umeingia kwenye simu yake. Ujumbe ule ulikuwa ni wa Akeshi ukisema hivi: kwa hiyo umeona utupite bila hata salamu, sisi tumekuwa masanamu. Salome alitabasamu huku akijiandaa kujibu. Sorry, nina aibu. Si unaona mpo wengi hapo? Aliuliza Salome, na ndipo Akeshi akasema, haya bwana, ila samahani juzi nilikufokea. Usijali mwaya Akeshi, nilikusamehe, alijibu Salome. Akeshi alijifanya akaingia ndani ya darasa kumtazama Salome ameketi nyuma kabisa darasa. Macho yao yakagongana bwana, alafu wakatabasamu. Muda huo huo alitoka nje huku akimwacha binti katika mawazo yaliyomweka njia panda kabisa. Shoga. Neema alimuita Salome. Salome akaitikia kwa mguno. Hongera, alisema Neema huku akiendelea kupitia makaratasi kwa macho. Hongera na nini? Huyo Muhindi nasikia unatoka naye. We, Neema, hapana, sina mapenzi naye mimi. Acha kunidanganya Salome. Mbona amekuja hapa wote mmetazamana afu mmetabasamu? Ulisi sijaona eh? Ha, Neema, hamna lolote. Ni rafiki yangu tu. Aya, sawa Salome. Ila hata ukificha tutajua tu. Si unaelewa eh? Mapenzi hayanaga siri. Tusome bwana Neema, acha mambo yako, alisema Salome, huku naye Akitoa baadhi ya makaratasi kuweka mezani. Alijaribu kusoma ila ghafla yalimkuta. Alijisahau na kumtumia message ya Keshi. Adivik, hivi kwa nini unafanya hivyo? Baada ya dakika 5 Akeshi akajibu, kitu gani? Kwa nini nina mawazo? Ila nikishakuona wewe tu mawazo yanaisha na ninakuwa na furaha. Eti nini? Hivyo yani, nilitaka niache chuo ila wewe, alafu watu wananiambia natoka na wewe wakati sio kweli. Alituma ujumbe Salome kwenda kwa Akeshi. Akeshi alitulia kimya huko akitafakari. Wagiriki, tukatafute mahali tutulie. Twende wapi tena? Twende kwenye kimbweta chochote kile. Ah, mimi nipo nasikilizia stories za hawa vijana, nitakuja huko. Haya poa. Akeshi alimwaga mshikaji wake Giriki. Aliondoka akaenda sehemu moja hivi akakaa. Hiyo sehemu wanapenda kuiita Masters, maana ni sehemu ambayo wanafunzi wanaosomea Masters wametengenezewa kujisomea. Salome naye alipoona message hazijibiwi, aliamua kutoka nje kumtazama, ila akamkuta Giriki peke yake. Hakutaka kuongea naye, maana alikuwa anapenda sana kumfokea. Salome alirudi ndani na kuketi. Umeondoka umeenda wapi? Mbona haupo na wenzako? Ulikuwa ni ujumbe ambao Salome aliutuma kwa Akeshi. Niko huku Masters, napata wifi ya bure. Aha, nije? Njoo, alijibu Akeshi. Kiukweli Salome alianza kuifurahia kampani ya Advik. Ndipo akachukua begi na kumwaga rafiki yake Neema. Akaanza kutembea kuelekea kule alipokuwa Advik, unaweza kumuita Akeshi. Alienda haraka haraka mpaka akafika. Alikuta watu wengi sana, ila Akeshi alikuwa ameketi peke yake huku akichezea tableti yake bwana. Salome alimsogelea na kuketi kando yake huku akivua begi lake. Vipi Advik? Aliuliza Salome huku akiangalia huku na kule, ndipo akajibiwa. Safi tu. Ghafla wakiwa ndo wanasalimiana, Elisha alifika pale akasimama mbele yao. Vipi habari zenu? Safi, alijibu Salome kwa wasiwasi huku akimtazama machoni. Ah, poa. Elisha aliinama kidogo kisha akamshika mkono Salome. Twende ukanywe chai. Eh? Twende ukanywe chai. Salome alibaki njia panda, hajui aondoke au abaki. Msikilizaji, itakuwaje? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Ninayekusimulia naitwa AnkoJ_ pale Instagram, lakini kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya SMix app inayopatikana Google Play Store. Pakua huko uweze kupata stori nyingi zaidi. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12.